Bwana Yesu asifiwe. Familia ya Profesa na Mama Mutahaba, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wakuu wa mikoa walioko hapa, waheshimiwa wabunge, viongozi wa chama, dini pamoja na serikali, familia ya Clouds Media, ndugu zangu waombolezaji, habarini za mchana. Awali ya yote, kwa niaba ya serikali napenda kuchukua nafasi hii kuendelea kuungana na familia wa Tanzania, taifa, ndugu jamaa na marafiki wote kwa kuondokewa na mpendwa wetu Ruge. Ndugu zangu, poleni sana. Kifo chake ndugu yetu Ruge kimetokea katika kipindi ambapo moto wa uchumi wa viwanda na fursa zingine katika uwekezaji zinaendelea kupamba moto nchini, na nyota yake ilikuwa ikizidi kuangaza kila kukicha. Ruge alikuwa ni mmoja wa vijana waliotoa mwanga na matumaini kwa vitendo, kwa kuonyesha mengi kwamba yanawezekana na yanawezekana kufanywa nchini na makundi na watu mbalimbali, hususan vijana. Kwa hakika msimamo wake, uthubutu wake, upendo, uthabiti na kujiamini vilikuwa ni tunu ambazo ndizo vilimwezesha kuweza kufanya yale yote aliyoyaamini. Kwa baadhi yetu ambao tulifahamiana naye na kwa hata wale ambao walikutana naye kwa muda mfupi tu, wanaweza wakathibitisha kwamba kwa kweli alisukumwa na ajenda ya maendeleo. Maendeleo ambayo alitamani kila mmoja awe nayo kupitia uthubutu wa kutumia na kuchukua fursa mbalimbali. Kwa hakika aliweza kufanya mengi, amegusa mengi katika nyanja mbalimbali, kwa kuwa alipenda kuiona Tanzania iliyo bora, na tumeweza kushuhudia namna ambavyo alikuwa ni tanuru la kuweza kupika watu wengi walioweza kupata mafanikio. Binafsi nilipokuwa katika Wizara ya Madini tuliweza kuzungumza mengi, na naamini katika nafasi yangu ya sasa huenda tungeweza kufanya mengi. Katika kipindi cha mwisho ambacho Wizara ya Madini iliweza pia kushiriki ni wakati wa fursa Dodoma, na kwa kweli tuliweza kutoa mchango mkubwa kupitia yeye. Alikuwa mcheshi, ameshiriki katika mengi kama mwekezaji mzawa, lakini pia ameonyesha namna ambavyo sekta binafsi ni engine ya ukuaji wa uchumi katika taifa letu. Amekuza vipaji, amesaidia vijana. Tumesikia namna alivyoshiriki katika kubuni Malkia wa Nguvu na mambo mengine na kampeni nyingi mbalimbali. Kampeni za afya, kampeni za elimu, kampeni za uwezeshaji wananchi kiuchumi na mengine mengi. Alikuwa mchapakazi, alikuwa jasiri, alikuwa anachanganyika na watu wa makundi yote, lakini zaidi alikuwa makini na ana uthubutu mkubwa. Hakuogopa kutekeleza mipango na kampeni ambazo alikuwa anaamini kwamba zitaleta maendeleo. Alijaliwa kipaji cha kujenga urafiki na watu wengi, na kwa hakika alijitahidi kuweza kuwa karibu nao. Alikuwa ni Mtanzania aliyekuwa na vipaji vingi, lakini zaidi alikuwa na maono kwa taifa lake. Nipende kwa ufupi kutoa rambirambi za serikali ziwaendee familia ya Profesa Mutahaba na Mama Mutahaba, kaka zake, dada zake, watoto wake, wanakagera wote, ndugu zake wote, wafiwa wote na Watanzania kwa ujumla. Ninaombea faraja wote walioguswa na msiba huu mkubwa. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Ruge mahala pema peponi, na aweze kutujalia sote dhamira, azma na uthubutu wa kuendeleza na kuyasimamia yale yote ambayo ndugu yetu Ruge aliyasimamia. Kwa hakika hii ndio itakuwa namna bora na ya pekee ambayo tutaweza kuyaenzi maisha yake na yale yote mazuri aliyoweza kuyafanya kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya vijana, sanaa, uwekezaji, uwezeshaji na mengine mengi. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.